Anaonyesha ni mchezaji mzuri according to profile CV ambayo anayo na ambako alikopita, anaonekana mchezaji mzuri, ana umbo zuri, bodi lake limepanda miraba minne, fitness level yake bado iko vizuri. Shida ambayo anayo Babacar Sarr mpaka dakika hii bado hatujapata ule muunganiko wa moja kwa moja kwenye kikosi, na hasa mwalimu Benchika akiamua kumchezesha wawili pale kwenye kiungo cha katikati. Mimi nidhani Benchika atakia kuswitch kutoka kwenye mfumo wa 4-2-3-1, maana yake mfumo wa 4-2-3, kwenda kwenye mfumo wa 4-1-2-3, mfumo ambao utampa option huyu Babacar Sarr kucheza peke yake kama namba 6 kwenye eneo la juu ya mabeki, yani mstari wa mwisho wa ulinzi. Ana feel proud kucheza akiwa free pale peke yake, akiwa peke yake. Ndivyo muona kwamba yeye achezi kama mtu wa chini deep, lakini juu hawa na viungo washambuliaji hawa wawili, alafu juu wapo na watu wengine watatu. Huo ndio mfumo ambao unamfaa Babacar Sarr. Most of time amekuwa akipangwa na Fabrice Ngoma kama viungo katikati, amekuwa akipoteza sana mipira. Hata mechi ya juzi ya finali, ndio maana mwalimu Benchika akaamua kumtoa. Kuna mpira zaidi ya sita ambao alipoteza. Anakosa concentration kubwa, lakini pia anatengeneza gap baina yake yeye na Fabrice Ngoma kuna lile eneo la katikati, kitu ambacho kinawapa mwanya upinzani kupitisha mpira kwenye eneo lile. Kuna kwa ile compactness ya katikati kuna mid block inakuwa haipo, kwa sababu yeye karuhusu hilo, kalazimishwa kutengeneza nini hiyo space. Maana yake anacheza sana kwenye box to box au zone area kuliko kucheza kwenye intact area. Kwa hiyo mimi nadhani akipewa nafasi na mwalimu akaswitch mfumo, anaweza kaingia.